Online. Kumbuka siku ya leo tupo mtaani kwako, kipindi chetu pendwa kinaitwa Ujue Mtaa Wako. Utaujua vipi? Tutakueleza, lakini bahati nzuri nimekutana na mwanangu sana, anaitwa Hudson Mazura. Tupo maeneo ya Kinyeleziii Shopping Center katika pitapita kutafuta habari zetu, tukakutana naye, naye atakuwa na machache tu ya kuongea siku ya leo. Hudson, mambo vipi?
Niambie, niambie, niambie.
Habari ya siku nyingi.
Sasa tuko fresh, tuko fresh, tuko pande za Kinyerezi.
Ah, leo tupo pande zenu za Kinyerezi.
Kama kawaida unavyojua Kinyerezi ndio sehemu tengwa ya kibiashara na kiuchumi katika nchi yetu hapa. Kama unavyoona tunazalisha umeme, ni sehemu ambayo ni resident place, wanakaa watu kidogo wa kujiweza na watu wa hali ya chini kidogo. Kama unavyoona mazingira yanaruhusu mtu kuishi, kufanya shughuli zake za kibiashara, na hapa ndipo ujue kabisa ndio connection ya maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Ukiwa Kinyerezi unaweza kwenda Mbezi, unaweza kwenda Kariakoo, unaweza kwenda Gongo la Mboto, unaweza kwenda Kimara, sehemu popote unafika ukiwa hapa Kinyerezi. Hiyo basi ni sehemu ambayo ni nzuri kwa watu ambao kidogo wa kujiweza na ambao Wanaweza kuja kukaa haya maeneo.
Kujiweza. Kama alivyosema mwanangu, anakuambia Kinyerezi wanaishi ni wale watu ambao wanajiweza, wana uwezo. Unaweza ukawa unaishi Dar es Salaam lakini unaishi Vingunguti huko, lakini yeye anakuambia Kinyerezi ni lazima uwe unajiweza. Mwanangu Hudson, katika kutafuta mimi mwanao nimeingia kwenye kampuni moja inaitwa Alhasibu au Baby Diaper za Bampi. Unaionaje onaje? Maana sisi tunatengeneza Pampers, kuna wipes, kuna Sanitary pad, kuna dawa za mbu, yani vikolokolo unavyovifahamu vinavyomuhusu binadamu.
Ah, of course ni kwamba sisi tunapenda kuona wawekezaji wakijaribu kuwekeza kwenye nyanja tofauti tofauti za mahitaji ya binadamu, hasa mahitaji ya kila siku. Kwa mfano kuwekeza kwenye vitu kama hivyo vinasaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Pia ni kampuni nzuri, nishapata sifa zake. Ni moja ya kampuni ambayo hao si ndio wanatengeneza na zile mifuko ile. Yeah, of course ni kampuni nzuri nadhani kwa vision zenu na malengo yenu pia mnaweza mkaenda mbali zaidi, na tungependa mfike kila kona ya nchi hii.
Ya nchi, ya, hasa mikoani. Lakini pia tunawashukuru kwa sababu vijana wetu wengi wamepata ajira pale. Kuna kipindi walikuwa na supply misosi mashuleni kwenye shule za kata ya Yombo Vituka hivyo yani.
Ndio.
Unaweza ukatupa location kwa Kinyerezi wanakoishi watu ambao wana mkwanja wao, tutapita pita vipi tuweze kuibrand zaidi brand yetu, maana kuna wipes zitawasaidia.
Of course Kinyerezi kwa hapa tulipo ndio tuseme kama center, lakini kwa huko ndani unapoingia sio kwamba kuna center hivyo, ila ndio kuna makazi ya watu wengi, ila mnaweza mkaingia huko kwa kujaribu kupita, unajua kwa.
Ndio center yenyewe. Ushuani zaidi.